Tarehe 12, lakini nawapa tukio la tarehe 10 mwezi huu wa tano. Tarehe 10 mwezi wa tano mwaka 2021 huu, majira saa 12 alfajiri, huko katika mtaa wa Muheza, kata ya Tangini, mji huu wa Kibaha, mkoa wa Pwani, Jeshi la Polisi lilipokea taarifa za kuibiwa kwa ng'ombe 25 na mbuzi 31 mali ya mzee Rajabu Maulidi. Huyu ana miaka 69, mjasiriamali au sema mfugaji, anatoka Tabata Kisukuru, Dar es Salaam. Mzee huyu au ng'ombe 25 na mbuzi 31, thamani yake inakadiriwa kuwa milioni 50 laki 3. Wizi huu baada ya kufanyika, jeshi la polisi lilipata taarifa kwamba wizi huo umefanywa na mmoja wa wachungaji wa ng'ombe hao aitwaye George. Jina la pili la George tunafanya kwa George Mteganda. Ameenda kuchunga ng'ombe hao tarehe 10 ya mwezi wa tano na akurejea tena mpaka alipo imegundua kama ng'ombe hao amewauza. Ng'ombe hao wakauzwa na kuchinjwa katika mabucha hapa maili moja. Kachinjwa polini, nyama ikasombwa ikaletwa kwenye bucha zipatazo 7 za mtu mmoja ambaye jeshi la polisi linaendelea kumtafuta. Jina tunalo, tunaendelea kumtafuta. Lakini katika upekuzi huo na ukamataji huo, jeshi la polisi limefanikiwa kukamata kilo 235 za nyama iliyochinjwa vichakani na kuingizwa ndani ya bucha zipatazo 7 ambazo zipo katika maeneo yafuatayo: Maili moja, Picha ya Ndege, kwa Matias, Loliondo, Kiluvya kwa Komba. Zote hizi ni bucha za huyo mtu ambaye jina lake tunalo na tunaendelea kumfuatilia. Aidha, mali ya bwana Rajabu Maulidi ambayo tayari amewatambua. Katika msaka huo pia jeshi la polisi likakamata ngozi za ng'ombe 8 ambao tayari wameshachinjwa na kuingizwa katika zile bucha ambazo nimezitaja. Ngozi hizi mzee Rajabu Maulidi pia ametambua ni ng'ombe wake. Pia jeshi la polisi limefanikiwa kuokoa mbuzi 24 kati ya 31 wale walioibiwa, ambao pia ni mali ya bwana Rajabu Maulidi ambaye yuko hapa. Pia katika msako huo likakamata watuhumiwa 5 ambao wote inadaiwa ni watumishi katika bucha hizi za bwana huyu ambaye ametukimbia. Mtu wa kwanza anaitwa Zakaria Chitema, huyu ana miaka 25, ni Mgogo, mkazi wa Loliondo. Samuel Pasco miaka 18, Msukuma huyu, mkazi wa Maili moja. Anthony Ngalia miaka 25, Mnyaturu, mkazi wa Picha Ndege. Abdalla Athman miaka 23, Mnyaturu, mkazi wa Maili moja. Na mtu wa mwisho ni Aidan Simon Chirwa miaka 43, Mnyaturu, mkazi wa Loliondo. Wote hao kama nilivyotangulia kusema ni watumishi katika bucha hizo, na mmoja wapo ni mwenyekiti wa wafanyabiashara ya nyama za ng'ombe hapo katika hao watu. Rai yetu sasa, jeshi la polisi tumeshasema mara nyingi, tunalo wimbi la wizi wa mifugo katika mkoa huu, katika takriban wilaya zote 5 za mkoa huu, na wamekuwa wakichinja ng'ombe hizi na kuziuza katika mabucha bila kuthibitishwa na madaktari wa idara ya mifugo, na wakati mwingine zinachinjwa katika mazingira yasiyo salama. Sasa kwa walaji wote ni waombe tuchukue tahadhari kununua nyama zilizochinjwa vichakani kama hizi za jana. Mwisho kabisa, wale wanaoishi na mtandao wa wezi, majina yake tunao, hao wezi wa mifugo wanaoshawishi wanunua mifugo kutoka kwa watu, majina yao tunayo. Niendelee kuwataka, je, waandishi wa habari mnisaidie kuambia waache mara moja, vinginevyo tutaendelea kuchukua mmoja mmoja, na vinginevyo tena muendelee kuambia wananchi waendelee kuamini jeshi la polisi. Tupatie taarifa kwa wakati, tutafanya kazi nzuri kama tulivyoifanya hivi. Mwisho kabisa, natakieni Eid Fitr njema in advance. Kuna bata. Sasa nauza hivi ili mroe kidogo. Hizi ngozi hizi hapa zipo ngozi Nane. Sasa ule uchunaji ule unaona sio makini kidogo, gizani, na mwenye ng'ombe bahati nzuri tunaye hapa. Hapa tumezihifadhi baada ya kuokota kwenye mapori mapori, na kuna baadhi zilikutwa hapo. Kwa hiyo bali zile zilizookotwa ndo tumeleta, tumehifadhi hapa. Anasema kuna zile za mbuzi, kuna wengine wakichinjia hapa. Sasa hapa.
Naitwa Rajab Maulid. Naitwa Rajabu Maulid. Katika tatizo hili la wizi wa ng'ombe, mimi ndo ambaye nimeibiwa ng'ombe 25. Ilikuwa tarehe 10 ya mwezi huu. Mfanyakazi wangu ameenda kuchunga kama kawaida ilivyo. Tulitarajia kwenye saa 12, 12:30 amerudi. Lakini kwa bahati mbaya mpaka inafika saa 1 yeye hajarudi. Mimi nakaa mjini, eneo la shamba liko Muheza ya maili 1. Mfanyakazi alobakia nyumbani akanipigia simu mimi kwamba mwenzake hajarudi mpaka usiku ule. Nikaona lile tayari ni tatizo. Nikaagiza yeye na wanavijiji wazunguke maeneo ya porini wamwangalie. Wakati wanaendelea kufanya hivyo, na mimi nikaondoka nyumbani. Huku nawasiliana nao njiani, wameniambia mpaka saa 2:30 hajapatikana. Kitu pekee nilichoona cha muhimu ni kuripoti polisi. Nimeripoti polisi kwamba mfanyakazi wangu ameondoka na ng'ombe wangu wote. Basi upelelezi ukawa unaendelea na tunapata taarifa mbalimbali kutoka kule mpaka saa 5 usiku hakuna majibu yoyote. Basi mimi nimerudi nyumbani kulala. Asubuhi nikapata taarifa kwa afande wa CCID, akaniambia kwamba kuna baadhi ya mifugo imeonekana hapa kwenye machinjio haya ya halmashauri pamoja na ngozi. Kwa maana kuna ng'ombe waliletwa baadhi yao na wakachinjiwa hapa. Kuja nimetambua ile mifugo ng'ombe 4 na mbuzi 24 ambao wote jana kutwa nzima walishinda hapa. Lakini kwa taratibu ng'ombe wa kienyeji hawezi kukaa bila kunywa maji. Na mfanyakazi amewachukua amerudisha zizini ambapo tena ni mbali kidogo. Kwa hiyo nimetambua ngozi, nimetambua mifugo yangu kwamba ndiyo yenyewe baadhi ambayo imeibiwa. Kwa taarifa za mfanyakazi wangu huko maporini, nako kuna ngozi zilikutwa za mbuzi na ng'ombe. Lakini hii kazi yote ni mfanyakazi wangu alishirikiana na watu ambao sio waaminifu wa maili 1 ambao afande ameshaeleza kwamba wanatafutwa. Wamefanya hiyo kazi. Kushukuru Jeshi la Polisi Mkoa wa Pwani kwa kazi nzuri wanayoifanya. Kwa kweli haya yasingefanikiwa bila juhudi zao. Nashukuru Jeshi la Polisi Mkoa wa Pwani pamoja na wafanyakazi wote wa polisi kwa ushirikiano wao, na naomba wananchi tuendelee kuwapa ushirikiano ili tuweze kufanikisha mambo ya wizi wa ng'ombe hapa na mifugo yaweze kuisha kabisa mkoa wa Pwani. Asante sana.